Taarifa kuu halisi na sahihi.
Rũgamia mwaki ũcio Jesu wĩna hinya wa kũhoria.
Familia zipatazo 25 kubaki bila makao baada ya moto kuteketeza nyumba zao eneo la Majengo Nanyuki. Si dhahiri kiini cha moto huo ulioteketeza mali zao. Hata hivyo, hakuna aliyejeruhiwa kwenye kisa hicho cha jana usiku. Mbwembwe na vigelegele vyaendelea katika maeneo mbalimbali nchini baada ya matokeo ya KCSE kutangazwa hapo jana. Katika kaunti ya Garissa, wasichana wanaongoza kwenye matokeo hayo. Rais William Ruto azuru kaunti ya Trans Nzoia hii leo. Hii ni baada ya kukamilisha ziara katika kaunti za Homa Bay, Siaya na Kisumu wiki iliyopita. Ruto anatarajiwa kuhudhuria kutawazwa kwa askofu mpya wa kanisa la Katoliki eneo hilo. Rais akaribishwa na gavana wa Trans Nzoia George Natembeya. Majambazi wanaohangaisha wenyeji wa Ikolomani waonywa. Majambazi hao wanadaiwa kuua watu na kutupa miili katika barabara ya kuelekea Kisumu. Kamishna wa Kakamega John Ondego amewaonya na kuahidi kuwa chuma chao kimotoni. Eliud Kipchoge na Faith Kipyegon watuzwa wanaspoti bora wa mwaka 2022 kwenye tuzo za mwaka 2022 za Soya katika hafla iliyohudhuriwa na wanariadha na wachezaji mbalimbali hapa jijini Nairobi. Mimi ni Sammy Dika.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.